Kabisa.
Nimefurahi kukuona.
Asante, karibu.
Asante. Tupo hapa kuja kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi. Tunaelekea tarehe 29 mwezi wa 10, siku ya kupiga kura. Una lipi la kuzungumzia uchaguzi wa mwaka huu?
Uchaguzi wa mwaka huu tumejiandaa. Mama amejiandaa, amezunguka Tanzania nzima kunadi sera zake, na kwa kuwa sisi tumezikubali kwa niaba ya Watanzania wote tumezikubali. Kata yetu ya Saranga tumemkubali mama na tuna uhakika 100%. Jimbo letu la Kibamba, Angellah Kairuki hana wasiwasi, amepata zote. Kata yetu ya Saranga tunaye John Jeremia Sanga naye amepata. Kwa nini tunapata hivyo? Asilimia kubwa ya ahadi za mama zimeshakwisha kutimizwa. Barabara tumeziona, mashule tumeyaona, nishati tumeziona. Kweli yale aliyoahidi mama tumeyaona, tumeona ushupavu wake. Kama mwanamke amesimama kwenye nafasi yake tena kwa mara ya kwanza na kuongoza nchi nzima yenye watu aina mbalimbali. Samia ni mwanamke, anastahili sifa zote, anastahili sifa zote, na wote wanawake tunampa kura za ndio kwa mitano tena.
Naamini kuna mengi ameyafanya, lakini wewe kama mkazi na ni mwananchi wa Tanzania, kuna changamoto ambazo unaamini kabisa akipita aweze kuzitatua changamoto hizo. Hebu mfikishie salamu hizi, hata mambo mawili matatu ambayo unatamani akishafanikisha kuingia katika kiti cha urais na mbunge akifanikiwa na diwani wako wakufanyie nini katika mazingira yako ambayo unatokea.
Kwa nchi ya Tanzania tunaomba mama aongeze mashule kwa ajili ya watoto wetu, aongeze hospitali kwa ajili ya watu wote. Tunahitaji kuwa na afya nzuri, tunahitaji tiba. Barabara tunahitaji aongeze, magari ya mwendokasi tunahitaji. Dar es Salaam ni mji mdogo, lakini watu ni wengi sana. Kwa hiyo tunahitaji magari yaongezeke, mwendokasi na gari nyingine ziongezeke. Kwa upande wa Kibamba, barabara zetu bado sio nzuri, tunahitaji barabara na mbunge amezitaja. Tuna shida pia ya maji, ashughulike na mambo ya maji. Nako pia tunahitaji shule na masoko pia. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu wadili na hilo.
Tunaelekea siku ya uchaguzi, maneno yamekuwa mengi sana huko mtaani, kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama mzazi una lipi la kuwasihi wananchi wa Tanzania na vijana kwa ujumla?
Kwanza kabisa niseme kuwa mti wenye matunda ndio unaopopolewa. Haiwezekani kiongozi asisemwe, maana anaposemwa anajengeka. Na wananchi waliotoa hizo changamoto, napenda kuhakikishia kuwa mama yuko vizuri na changamoto alizozisema atakwenda kudili nazo bila wasiwasi.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Loveness Silas Kiko au Mrs. Loveness Mingu.
Asante.
Karibu.
Hii ni Mass Media, usiache kulike, comment na kusubscribe.